Ukiacha matokeo ambayo yamepatikana kwa wanalunyasi,
Kwanza ni wapongeze watani kwa ushindi, lakini kwa timu yetu kama nilivyosema kwenye mechi ya Simba Day, timu ni nzuri, wachezaji wanacheza vizuri. Bahati mbaya tu labda ile tempo ya game bado hawajazoea vizuri, lakini timu yetu umeiona ni timu nzuri na tukiipa nafasi nzuri itafanya vizuri. Kwa hiyo sina wasiwasi kabisa na timu yangu.
kwa usajili ambao umeuona, unaona mwendelezo mzuri kwenye ligi?
Kabisa bila wasiwasi, na mwendelezo ni mzuri, sina mashaka. Nimetoka nikiwa naamini kwamba timu yangu inaenda kufanya vizuri msimu huu.
Simba wapo kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, waliwahi kucheza huko na kuwafunga kina Red Arrows na kadhalika. Nini ambacho unatamani kuwahusia, labda kuwaambia viongozi na wachezaji wa Simba?
Of course timu kuwa pamoja, mashabiki tuwaunge mkono, lakini timu ni nzuri, tukiipa nafasi, kocha mgeni, wachezaji wengi, matoleo mengi ambaye ameingia ni mageni. Kwa hiyo tuendelee kuipa nguvu timu yetu, tutafanya vizuri, hamna shaka.
Licha ya matokeo, nani kakufurahisha pale Simba leo?
Wengi kanifurahisha Mohamed Hussein kwanza, kipa wetu kacheza vizuri. Na wengine wengi, hata Kijili alivyoingia akacheza vizuri, Okejepha akacheza vizuri. Kwa hiyo niseme timu ilikuwa nzuri, ule ugeni na tempo ya dabi ndo ambayo imetusababishia hivi, lakini all in all timu imecheza vizuri. Overall nikisema kuhusu timu yangu sina ninachowadai.
Shukrani Tajiri.
Asante sana.
Sawa. Tayari? Yes, tuko na mjumbe wa bodi pale Young Africans. Salama, hongereni kwa mchezo Munir Said.
Asante, asante sana, asanteni sana.
Dakika 90 zimetosha kuwaonyesha kwamba kile ambacho mlikiongea kama bodi kimeweza kufanikiwa pengine mapema mno.
Ya, nafikiri unajua mpira ni mchezo ambao ni mgumu sana. Of course vijana wamejitahidi na ukizingatia tulikuwa tuko pre-season. This is the competitive game ambayo ya kwanza tumecheza. Lakini ilikuwa ni game ya kujaribu wachezaji na bahati nzuri imekuwa ni dabi, lakini tulifikiri tutapata matokeo makubwa mazuri. Alhamdulillah tumepata goli moja linatosha. Na maandalizi tulionayo ni makubwa. Na unajua hii tunaenda kucheza finali sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi hamna celebration, hamna nini. Tunaenda kujipanga kwa ajili ya kucheza finali.
Kuna kitu chochote ambacho mlikiona mapema labda ili kuweza kuwakabili ambacho labda mlikiweka kwa ajili ya msimu huu kwenye usajili, wapi mlipazingatia zaidi kama viongozi wa timu?
Najaribu kukukumbusha kwamba watu huwa wanasahau. Sisi tumemaliza ligi, tumechukua ubingwa. Timu yetu ilikuwa nzuri sana na wachezaji wote tuliomaliza nao, wale ambao walikuwa katika first 11 pia tumeenda nao. Kwa hiyo tumeongeza wachezaji katika zile nafasi ambazo zilikuwa zinatakiwa kufanywa maboresho. Kwa hiyo obviously timu itakuwa ni nzuri kama kwa hali ya kawaida ile. Na Mwenyezi Mungu amejalia tumeanza vizuri. Mpira ni maandalizi. Kwa hiyo sisi tumejiandaa, tumekuja kucheza na tumecheza, tumepata matokeo.
On to the next one ni Azam FC mnakutana nao. Nini ambacho mnajipanga kwa ajili ya kwenda kuwavaa Azam FC nyinyi kama viongozi?
Yes. Sisi tumejipanga kushinda kila mechi ambayo iko mbele yetu, na kinachokuja kufanyika sasa hivi ni kwamba kila kombe tutakalotaka tunaloshiriki tunataka kulichukua. Kwa next step ni finali, na inshallah Mungu akijalia pia tutachukua.
Sawa sawa, shukrani sana.
Nakushukuru sana.
Nzuri. Hizi timu zetu ndio alama ya nchi yetu. Kwa hiyo zikiwa bora ni furaha kwetu sisi wote wa Tanzania, hata bila kujali nani yuko wapi. Najua hili wengi hawalipendi, lakini ni muhimu sana kwa Yanga na Simba kuwa bora.
Mheshimiwa, fainali itakuwa ni kati ya Azam na Yanga, unaitizamaje?
Itakuwa fainali nzuri kwa sababu Azam leo wamemfunga Coast 5-2 na wote mmeona mpira ulivyochezwa. Coast sio mbovu, lakini Azam na wenyewe pia wamefanya usajili mzuri. Mimi kusema kweli, furaha yangu kwa leo ni kwamba timu zetu zote nne ambazo zitatuwakilisha kwenye michuano ya kimataifa ziko vizuri. Hilo kwangu ndio kubwa zaidi. Mkiniuliza kwenye nani bora kuliko mwingine, siko sana. Nachoangalia zaidi ni ubora wa timu zetu zitakapokwenda kukutana na timu za kutoka nje ya nchi.
Lakini katibu mkuu, kwamba licha ya yote hayo tunaandaa AFCON na asilimia kubwa vikosi hivi vya Azam, Simba, Yanga ndio ambao tunatoa wachezaji wa timu ya taifa, lakini wengi sana ni wa kimataifa. Hauoni labda pengine itakuwa shida 2027?
Ni kweli ni changamoto, lakini wote nadhani mmewasikia shirikisho la mpira Tanzania wameshatangaza kwamba lazima wale wachezaji kutoka timu ya vijana wawili. Hiyo ni moja kati ya jitihada, lakini nadhani uwanja ni mpana sana kupata wachezaji wa timu ya taifa. Unachokisema ni sahihi, ni changamoto, lakini wacha hii changamoto itupe changamoto kwa wachezaji wetu kuongeza ubora, kwa sababu hakuna namna ambayo tunaweza tukajifungia sisi Tanzania mpira tukacheza sisi tu wenyewe, au Uingereza wenyewe wameshindwa, au tunaoona ndio kwenye ligi bora huko Spain kwenyewe wameshindwa, na kwenyewe pia wanaleta wachezaji kutoka nje. Kwa hiyo ni muhimu kuchanganyika. Jambo la muhimu kwa sisi wa Tanzania na wadau mbalimbali ni kuhakikisha hawa wachezaji wa kigeni wanapokuja Tanzania Wachezaji wetu wapate changamoto na wawe bora, na wote tunakubaliana kwamba tangu timu ambazo zinaweza kuleta wachezaji kutoka nje, wachezaji wetu pia wameanza kuwa bora, wanapata uzoefu wa kimataifa. Ni jambo muhimu. Tukijifungia wenyewe hapa, tutakuwa tukitoka nje ya nchi tunakula 10.
Labda mshawa kufikiria kwenye first 11 ya kila timu, Simba, Yanga, Azam, kuweka hata wachezaji hata watatu au wanne au hata watano ambao watakuwa watawezesha vizuri, kwa hiyo watakuwa vizuri kwenye nani, kwenye timu ya taifa.
Liko kwenye mjadala kwa sababu ni mambo ambayo inabidi lazima tukubaliane, wadau wote, tukiongozwa na shirikisho. Sasa hilo ni jambo la shirikisho wenyewe kwa sababu wao ndio ambao wanaangalia kwa upande wa kiufundi, lakini ni muhimu wachezaji wetu wa ndani wakawa wanapata nafasi, na mimi naona wanapewa nafasi. Ukiangalia kina Shabalala, kina Baba Esther wote walikuwemo, kina Mzamiru walikuwemo ndani, kina Mzize, kina Mudathiri wote wako mle wanacheza kule Zanzibar. Ukimwangalia Feitoto naye amecheza na wengine wengi, hata yule kijana alipata goli la kwanza yule nani Barua alikuwemo mle na mwingine wengi wamo. Kwa mimi nafikiri wamo, kwa sababu tukisema wacheze wote bado pia timu ya taifa hatuwezi kuita wote, si lazima wawemo wachache ambao wanapata uzoefu na wengine wanaendelea kujiongeza.
Sawa. Tayari? Yes, tuko na mjumbe wa bodi pale Young Africans. Salama, hongereni kwa mchezo Munir Said.
Asante, asante sana, asanteni sana.
Dakika 90 zimetosha kuwaonyesha kwamba kile ambacho mlikiongea kama bodi kimeweza kufanikiwa pengine mapema mno.
Ya, nafikiri unajua mpira ni mchezo ambao ni mgumu sana. Of course vijana wamejitahidi na ukizingatia tulikuwa tuko pre-season. This is the competitive game ambayo ya kwanza tumecheza. Lakini ilikuwa ni game ya kujaribu wachezaji na bahati nzuri imekuwa ni dabi, lakini tulifikiri tutapata matokeo makubwa na mazuri. Alhamdulillah tumepata goli moja linatosha. Na maandalizi tulionayo ni makubwa. Na unajua hii tunaenda kucheza finali sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi hamna celebration, hamna nini. Tunaenda kujipanga kwa ajili ya kucheza finali.
Kuna kitu chochote ambacho mlikiona mapema labda ili kuweza kuwakabili ambacho labda mlikiweka kwa ajili ya msimu huu kwenye usajili, wapi mlipazingatia zaidi kama viongozi wa timu?
Najaribu kukukumbusha kwamba watu huwa wanasahau. Sisi tumemaliza ligi, tumechukua ubingwa. Timu yetu ilikuwa nzuri sana na wachezaji wote tuliomaliza nao, wale ambao walikuwa katika first 11 pia tumeenda nao. Kwa hiyo tumeongeza wachezaji katika zile nafasi ambazo zilikuwa zinatakiwa kufanyiwa maboresho. Kwa hiyo obviously timu itakuwa ni nzuri kama kwa hali ya kawaida ile. Na Mwenyezi Mungu amejalia tumeanza vizuri. Mpira ni maandalizi. Kwa hiyo sisi tumejiandaa, tumekuja kucheza na tumecheza, tumepata matokeo.
On to the next one ni Azam FC mnakutana nao. Nini ambacho mnajipanga kwa ajili ya kwenda kuwavaa Azam FC nyinyi kama viongozi?
Yes. Sisi tumejipanga kushinda kila mechi ambayo iko mbele yetu, na kinachokuja kufanyika sasa hivi ni kwamba kila kombe tutakalotaka tunaloshiriki tunataka kulichukua. Kwa next step ni finali, na inshallah Mungu akijalia pia tutachukua.
Sawa sawa, shukrani sana.
Nakushukuru sana.